Deo, wazazi wengi sana ambao wameshindwa kuelewana then kila mmoja akachukua njia yake, wengi wanaishi katika ubinafsi mkubwa sana, kwa maana ya kwamba hawatazami ustawi wa mtoto, wanajitazama wao na mizigo ambao wameibeba wao.
Upo sahihi.
Tutazame hiki kizazi baadaye kinakuja kuwa kizazi cha namna gani, na nini tukifanye hapa ili tuweze kumtunza na kumlea huyu mtoto katika ustawi wa baadaye na yeye kuja kuwa baba bora.
Katika hilo Salma, kuna mambo matatu ya kuyatazama. Jambo la kwanza, unapoona mahali popote kuna migogoro, maanake hawa watu wana migogoro yao ya ndani kabla hawajagombana hata wao. Yaani unapoona mtu na mtu wanagombana, maanake tayari wana mgogoro, mtu anakuwa na mgogoro wake binafsi. Naposema migogoro binafsi, maanake ni zile emotional damage, ni ule uharibifu wa kihisia ambao tayari mtu anakuwa nao kabla hata hajaingia kwenye hayo mahusiano. Kwa hiyo mnapokutana watu wawili wenye migogoro binafsi ndani mwenu, mtu ana huzuni zake, ana uchungu wake, ana hasira zake, ana majeraha yake, ana maumivu yake, ana matarajio yake ambayo ni so unrealistic, ambayo kabla hata kuingia kwenye mahusiano alikuwa nayo. Wote wawili mkikutana mkakaa pamoja, ugomvi unaanzia hapo. Sasa shida ni kwamba kuna hiki kiumbe ambacho mlikileta kwa mapenzi kabisa, kipo duniani. Kwa upande mmoja ni hiyo kwamba ili tuepuke migogoro baina ya mwenzi na mwenzi, lazima tuanze kuangalia hivi mimi mwenyewe binafsi nina migogoro gani ndani mwangu, cha kwanza. Cha pili, mtoto yeyote ambaye anajazwa taarifa mbaya kuhusiana na mzazi wake mmoja kutokea kwa mzazi mwingine, anatengeneza tatizo ambalo kisaikolojia tunaita kifungo hisia, na nimeandika vizuri sana kwenye kitabu changu the trauma bond. Kifungo hisia ni tatizo la kisaikolojia ambalo mwanadamu anakosa mipaka ya kihisia, misimamo yake binafsi na ulimwengu wake binafsi ambao ana uwezo wa kujitawala yeye mwenyewe na kusema mimi ni huyu hapa. Anaondolea ule utambulisho wake binafsi yeye kama yeye. Sasa unajua Salma, wewe unaweza ukabadilisha mwenzi lakini mtoto wako hawezi kubadilisha mzazi.
Mzazi.
Umeelewa eh? Kwa hiyo nadhani wazazi wanashindwa kuelewa hilo kwamba pamoja na kwamba tuna mgogoro, lakini huyu mtoto hana mtu mwingine anaweza kumuita baba na hana mtu mwingine anaweza kumuita mama. Sasa kama ulivyosema, nini kinatakiwa kifanyike ili kumuondoa mtoto kwenye hii trauma bond, kwenye hili tatizo la kisaikolojia ambalo ni tatizo baya sana, ambalo pamoja na kwamba tunajadili sana kuhusu issue ya afya ya akili, lakini kuna hili tatizo la trauma bond ambalo is very dangerous. Ili tuweze kumsaidia huyu mtoto, lazima tutenganishe migogoro yetu na swala la hatima ya huyu mtoto. Kwamba okay, mimi na wewe tunaweza tunachukiana sana, lakini huyu hawezi kubadilisha baba, hawezi kubadilisha mama. Kwa hiyo tukubaliane na ukweli huu kwamba ninapokuwa na jambo lolote linalokuhusu wewe, nisipandikize mbegu ya chuki kwa huyu mtoto kuhusu wewe, kwa sababu haitamsaidia chochote. Mtoto anapoanza kumchukia mama yake au anapoanza kumchukia baba yake bila sababu ya msingi, maanake tayari ushaharibu kesho yake. Ataacha kumsikiliza huyo baba. Siku ukishindwa kumcontrol huyo mtoto, ukaenda kwa baba yake kumwambia naomba unisaidie kumlea huyu mtoto, baba atasema mimi mtoto anisikilizi. Au mtoto atakuwa rebellious, ameshamuasi baba yake au ameshamuasi mama yake. Kwa kuna point itafika kwenye maisha utaanza kuregret uamuzi wa kujaza hiyo sumu, kwa sababu mtoto wako ataharibika mbele za macho yako na utajikuta hauna mtu wa kumsaidia. Kwa hiyo tuweke pembeni tofauti zetu. Inawezekana kabisa sisi tukawa na migogoro yetu binafsi, lakini huyu mtoto tumpe nafasi awasiliane na baba na awasiliane na mama, hata kama hawaonani, lakini tu the fact ya kwamba anaweza akapigiwa video call akamsalimia akagundua kwamba babangu yupo na anytime I want to see him naweza nikamuona. Hiyo inawezekana ikawa ni hatua kubwa sana kwa kuanzia. Then baadaye atakapokuwa mtu mzima anaweza akamtafuta babake, lakini usimnyime fursa ya kumuona yule mtu ni baba au mama yake, na usimnyime fursa ya kuwasiliana na mzazi wake, kwa sababu hawezi kubadilisha huo ukweli.